Naam, kwa ufupi tu ama kwa muktasari tu mtazamaji wetu, naamini hii ni elimu ambayo unaipata kupitia Gumzo hapa ndani ya Good Morning Arise Shine. Kwa hiyo namna ambavyo Koplo hapa kutoka Jeshi la Zimamoto akitufafanulia zaidi, na tukiwa na mada mezani ya usafirishaji salama wa nishati safi ya kupikia, naamini tunaelimika, lakini pia tunahabarika kuachana na zile nishati ambazo si safi na si salama katika maisha yetu, lakini pia na kwa ulinzi na usalama wa mazingira yanayotuzunguka. Sasa moja kwa moja tukirejea sasa katika mada yetu ya siku ya leo, ambapo mtazamaji ametega sikio na macho yake yote kwenye runinga ndani ya Gumzo, tuzungumze sasa hapa hizo aina za gesi, lakini pia na namna ya huo usafirishaji salama ili kuhakikisha basi kusio na madhara kwa yule mfanyabiashara wa rejareja ama wa jumla, lakini pia mwisho kwa yule mtumiaji ambaye atapelekewa dakika za mwisho kabisa kwa matumizi.
Ni sahihi kabisa. Aina hizi za gesi tunaoitumia majumbani ni aina moja hiyo hiyo ambayo ya LPG, isipokuwa utofauti wake katika yale ujazaji, lakini pia na makampuni.
Ndio. LPG. Kiasi, ujazaji.
Ndio pale utakuta tu kuna Orex, kuna Taifa Gesi.
Sawa sawa.
Kwa maana hayo tu ni makampuni yanayofanya biashara, lakini kilichojazwa ndani ni kile kile LPG. Lakini katika usalama tukianzia kwa yule ambaye anasafirisha aidha aende akauze kwa bei ya jumla, manake huyu tunamuona moja kwa moja anaenda kutumia gari. Lakini na hata yule pia anayesafirisha ili afikishe ofisini kwake kwa ajili ya kuuza kwa rejareja, naye tunamuona anaweza akawa anatumia gari. Sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sambamba na mamlaka husika inayohusika na masuala ya gesi wametoa maelekezo namna gani mtungi wako unaweza ukausafirisha salama, hasa kwenye gari ambao unatakiwa gari hilo liwe limetengenezwa namna ambao mtungi utakaa na utasimama na ule mtungi utafungwa ili mradi usiweze kutikisika.
Kwa hiyo mtungi unatakiwa kusimama, sio ulazwe.
Yes, na hutakiwi kulala kabisa. Na ndio usalama namba moja katika usafirishaji wa mtungi, unatakiwa uwe umesimama. Na katika gari manake tutaona gari wakati linatembea lazima liwe linatikisika tikisika. Kwa hiyo tuhakikishe pia umesimama ule mtungi, lakini pia umebanwa, yani umefungwa. Umefungwa. Na tunaona baadhi ya magari wametengeneza vizuri kabisa, wameweka zile nondo, wameweka vitu fulani ambavyo ukiuweka mtungi unakuta ule mtungi umekaa kabisa umesimama.
Unasimama.
Lakini pia ukichukulia wengine wanatumia pikipiki, wanatumia bodaboda, aidha turudi nyumbani katika mazingira yetu ya kawaida tunaotumia majumbani. Mtungi aidha umeisha au ndo unataka ununue mtungi. Sasa mtungi mmoja mtu anaona siwezi labda kukodi gari, kwa hiyo anatumia pikipiki, anamwagiza bodaboda anauleta ule mtungi pale nyumbani.
Anatumia pikipiki.
Sasa ushauri, tunashauri Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba huyu bodaboda naye anapoubeba huu mtungi basi ahakikishe ule mtungi umesimama.
Umesimama.
Lakini pia elimu hii kwa kuwa imeendelewa kutolewa kwenye vyombo vya habari kama hivi, lakini pia tukitoa katika makundi tofauti tofauti ya mikusanyiko kama vile masokoni, lakini na katika vijiwe kama vile vaendesha bodaboda, sasa elimu imefika na wahusika wenyewe wale wanaouza. Kwa hiyo unakuta kabisa watu wanaelewa kama ni ile bodaboda utakuta mtungi umesimama, si kama vile zamani ambapo walikuwa wanaulaza. Wengine wamekuwa wabunifu kabisa, bodaboda zile sehemu ambazo mtu akikaa na kanyaga huku na huku, kwa hiyo umetengenezea vizuri kabisa, ana uwezo wa kuweka mitungi yake miwili huku imesimama na huku mitungi yake miwili imesimama. Najua hapa tena anasimamisha mitungi yake reza miwili, anaifunga vizuri.
Sawa sawa. Okay, kumbe mambo yanawezekana watu wakifuata utaratibu ambao uko wazi na ni salama. Kwa hiyo pengine mtazamaji ulikuwa huelewi ni namna gani salama ya kubeba huo mtungi ama kusafirisha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, basi ukitumia usafiri wa gari hii ni salama zaidi, lakini pia pikipiki naye kwa maelezo zaidi kama alivyotoa Koplo hapa kuhusiana kwamba ausimamishe ule mtungi ndio itakuwa ni salama kwake.